Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, wanasema watu kwamba utaficha ficha mpaka lini? Utaficha ficha mpaka lini? Dunia haina siri bwana. Unaona? Elizabeth Michael pamoja na Majizo ni watu ambao hawakutaka kabisa kuonesha sura ya mtoto wao mitandaoni, lakini jana bwana, sijui ilikuwaje, sijui kuna mtu aliweza kuchukua simu ya Elizabeth Michael akawa ameposti picha, alafu baada ya dakika kama mbili tu hivi ile picha ikawa imefutwa. Unaweza ukaona hapo kulikuwa na likes 168 lakini comment 23. Ni muda mfupi sana, yaani dakika mbili moja ile picha ikawa imefutwa, lakini wataalamu wa mambo tayari wakawa wameshaidaka na sasa hivi inapostiwa kwenye mitandao. Na hii hapa hivi picha bwana inaonyesha, nadhani ni kipindi kile ambapo huyu dogo bado ni mdogo kabisa. Unaona sasa, sura yake walikuwa ni ficha ficha, lakini ndo hivyo sasa watu wanasema kwamba huyu ndo atakuwa G Genesis. Huyu ni mtoto wa kwanza kabisa wa kwake Elizabeth Michael kumpata akiwa na Majizo kwenye ndoa kabisa, au sio? Sasa baada ya hii picha bwana kuwa imefutwa, naona wadaku wa mambo bwana wamekuja na kuichukua hapa, wakaja wakaiposte huko, alafu nakuja na kusema kwamba leo Elizabeth Michael aliposti hii picha alafu akaifuta. Bila shaka nadhani huyu ndo G. Bila shaka nadhani huyu ndo G. Inavyoonekana ni kwamba wao binafsi hawataki kumwanika mtoto wao mitandaoni kwa sababu kama ambavyo watu wanasema kila siku kwamba kuna hasara nyingi sana za kumexpose mtoto wako kwa kipindi kile ambapo atakuja kukua, kwa sababu yeye inawezekana akawa njia ambazo nyewe mmempitishia si chaguo lake, labda anakuja kukua anakuta picha zake toka kitambo watu wanazo, alafu anakuja kuwa labda mtu mkubwa. Kwa hiyo unakuta watu labda wanakuwa wanamtania kupitia zile picha zake za zamani, wanamdhalilisha kupitia zile picha zake za zamani na nini, au labda anakuja kuwa ni mtu fulani hivi ambaye si mtu wa mitandao. Kwa hiyo unakuta ile ni hasara tayari mtoto anakuwa amepewa, au sio? Kwa hiyo hata Tanasha Donna Oketch pia alisema NJ ni mtoto ambaye hawezi kuwa yani kila siku mitandaoni, kila siku mitandaoni, kwa sababu hajui nini ambacho mtoto wake atakuja kukifanya kwa baadaye. Je, njia ambayo sasa hivi mama yake anamtengenezea itakuwa itamfaa au haitamfaa? Lakini kuna watu wengine ambao wanaona watoto wao wanatengenezewa zile njia za mitandao na wanaendelea na maisha. Kwa mfano Tiffah. Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao wanafuatiliwa sana, tunaweza tukasema hapa Afrika, au sio? Kwa sababu tukisema Tanzania tu hapana. Hapa Afrika ni mmoja kati ya watoto ambao wanafuatiliwa sana, Tiffah pamoja na mdogo wake Nillan. Na hii hapa hivi ni kutokana na kwamba wazazi wao toka tu kipindi wamewapata watoto waliwa expose sana mitandaoni. Ni tofauti na wale watoto wazazi Boss Lady wale ambao wamewapata kwa Ivan, wakina Pinto, Lil Q na Rafael. Ni watoto ambao wako na maisha yao nje na mitandao. Ndo kwanza sasa hivi labda ndo wanakuja kuja, lakini si watu ambao wameshazoea mitandao kama ambavyo ilivyo kwa kina Tiffah na Nillan. Wakina Rafael ndo wanajitafuta wenyewe, yani kwa kufungua akaunti wenyewe, si kufunguliwa na wazazi wao, au sio? Sasa baada ya hii picha bwana kuwa imepostiwa huku, huyu hapa akaja akasema kwamba aise, huyu mtoto ni Majizo mtupu. Huyu mtoto ni Majizo mtupu, kwamba anafanana sana na Majizo. Mwingine hasa kwamba sasa si inatuhusu nini? Tumechanganyikiwa na mafuta ya kula kupanda bei, unakuja kutupa habari za mtoto. Kiukweli mafuta yamepanda sana jamani. Aya. Ndio maana sasa hivi kuna zile meme kwamba ukienda sasa hivi hotelini unaulizwa tukupe chapati ya kukaanga au unataka mafuta? Anasema kwamba unataka chapati ya kuchoma au unataka ya kukaanga, sijui. Unajua zile kwamba ya kuchoma ni ile ambayo haina mafuta. Huyu hapa akaja akasema kwamba tutafika mbinguni tukiwa tumechoka sana. Ka ya nini? Ya nini mie? Anasema mniache. Anasema nimefunga jamani. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba da, kweli wambea sio watu wazuri. Sasa hivi tu picha imeshafika huku. So huyu hapa naye inavyoonekana ni kwamba aliiona, lakini kwa baadaye Elizabeth Michael akawa ameifuta. So anashangaa kuona hii picha bwana imefika tena kwa Mbeya. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anatumia Instagram GB nini? Unatumia Instagram GB nini? Kwamba mpaka sasa hivi yani muda mfupi wote yale umeshainasa picha.
Kwa sababu kwamba baada ya mposti mafuta watu wanapata wapi? Nyie mnaposti matajiri. Eti baada ya kuposti mafuta watu wanapata wapi? Lakini jana wanasema kwamba mafuta kupanda bei ni sababu ya vita ya Ukraine na Russia, au sio? Ya Russia na Ukraine ndo chanzo cha mafuta, kwa sababu wale ndo chanzo cha mafuta kupanda bei, kwa sababu wale ni supplier wakubwa wa mafuta duniani. So ndio maana watu wakasema kwamba hii vita bwana itaathiri dunia kwa sababu mafuta kitovu kikubwa mojawapo ni Russia. Huyo mwingine akaja akasema kwamba da, huyu mtoto ni Majizo mtupu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba da, isee Majizo mtupu. Huyu mwingine anasema kwamba kazi kwao, sie tunashukuru rais mafuta ya kula na gari la kwamba tunashukuru rais mafuta ya kula na gari la Masudi Kipanya. Mwingine anasema kwamba utafika mbinguni ukiwa umechoka sana, maana si kwa umbea huu jamani. Mwingine anasema kwamba sasa wanamficha kwa nini jamani? Wanamficha kwa nini jamani? Hawataki kabisa kumuonesha sura yake. Hawataki kabisa kumuonesha sura yake. Hata nanili wa Wolper pia mpaka alipopewa ubalozi ndo akaonyeshwa sura yake. Lakini la sivyo na Wolper anadai kwamba alibembelezwa sana kipindi anafuatwa kwamba wanataka yule Pasco, watu wanamuita Pascali, kwamba awe balozi. Wolper anasema walitumia nguvu sana kumshawishi kwa sababu alikuwa hataki mtoto wake awe mitandaoni. Ndio maana hata kipindi Wolper bado hajapata ubalozi, mtoto wake labda alikuwa akienda hata kwenye shughuli yoyote ile, unakuta mtoto wake amefichwa kweli kweli. Na hata Juma Lokole alitakaga ibia kupiga picha kwenye gari yule mtoto, Wolper alimind sana, alimind mno. Kwa alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye pia alikuwa hataki mtoto wake anyikwe mitandaoni. Nadhani kuna wanajua wenyewe kama wazazi, au sio? Wanajua wenyewe kama wazazi kwamba tukifanya hivi kuna hiki, tukifanya hivi kuna hiki. Huyu mwingine akaja akasema kwamba jamani, siaje mwanaume DM anitongoze, niamini maombi. Okay. Huyu mwingine akasema kwamba Lulu, anasema kwamba Lulu asante, umeweza kutuletea mtoto, hiki ni kitu special sana. Huyu hapa akaja akasema kwamba wow, kumbe ni mzuri hivi, wanafanana sana na Majizo. Okay. Bora weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi, na ubonyeze tu neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Basi hapo utakuwa mjanja kabisa kuja, na umejihakikishia kupata update zote kwa wakati.